Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Uongozi wa Ukraine ulikuwa tayari kusuluhisha mzozo wa Urusi, lakini ukaacha chini ya shinikizo la Marekani. Katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev amesema Alhamis. Anasema lau si shinikizo la Marekani kwa wale waliowaweka katika kichwa cha Ukraine, hali hii isingetokea. Hata viongozi wa Ukraine walikuwa tayari kwa kusaini mkataba wa amani na walitoa mapendekezo ya maandishi ya Urusi ambayo sisi kimsingi kupitishwa. Patrushev alisema, bila shaka akimaanisha mazungumzo kati ya wajumbe wa Urusi na Ukraine nchini Uturuki mwezi Machi mwaka jana. Hata hivyo, Patrushev alivyoendelea kusema, asubuhi wao wajumbe wa Ukraine walitoa mapendekezo wakati wa mazungumzo na jioni walisema hapana, tunawaacha. Hii ilitokea tu kwa sababu Marekani ilikuwa imeweka shinikizo kwao na kusema kwamba hakuna mazungumzo, lazima yafanyike, katibu wa Baraza la Usalama la Urusi alisisitiza. Kama Patrushev alivyosema, kuna pande zinazohusika katika mzozo huu, kwanza kabisa Marekani na Uingereza. Tukiangalia mazungumzo ya kwanza kati ya Urusi na Ukraini baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine yalifanyika Belarus mapema Machi 2022, lakini mazungumzo hayo hayakuzaa matunda yoyote. Duru mpya ya mazungumzo ilifanyika Istanbul mnamo Machi 29, 2022 baada ya mkuu wa wajumbe wa Urusi, msaidizi wa rais Vladimir Medinsky, kutangaza kwamba Moscow ilikuwa imepokea kwa mara ya kwanza kanuni za Kiev za makubaliano ya baadaye yanayowezekana katika kuweka wazi, kuainisha haswa Ukraine. Ahadi za hali zisizoegemea upande wowote, zisizofungamana na upande wowote, na kukataa kwake kupeleka wanajeshi na silaha za kigeni zikiwemo silaha za nyuklia kwenye ardhi yake. Urusi iliondoa vikosi vyake kutoka maeneo ya Kiev na Chernigov, walakini mazungumzo juu ya suluhu ya amani yalisitishwa kabisa baada ya hapo, na kama rais wa Urusi Vladimir Putin alivyosema kwamba Kiev iliachana na makubaliano yaliyofikiwa huko Istanbul. Mwezi Oktoba mwaka jana, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipitisha uamuzi wa Baraza la Usalama la Taifa la nchi hiyo kuhusu kupiga marufuku mazungumzo yoyote na Putin. Maswali yanabaki. Je, nani atakimbilia mezani kwa ajili ya kuyamaliza? Kwingineko ni kwamba vyombo vya habari vya Marekani vimeanzisha kampeni inayolenga kuhusu uharibifu wa kituo cha kuzalisha umeme cha Kakhovka katika jaribio la kuhamisha jukumu la Ukraine kwa Urusi na kuchafua utawala wa Kiev. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amewaambia waandishi wa habari. Anasema kuna kampeni inayolenga ya kutotoa taarifa zinazoendelea katika vyombo vya habari vya Marekani karibu na kiwanda cha umeme wa maji cha Kakhovka. Kuna dhana nyingi kuhusu kweli kwamba Urusi inadaiwa kulipua kituo muhimu zaidi cha miundombinu. Antonov aliendelea kusema, maafisa wa utawala wametunga matamshi yao kana kwamba shirikisho la Urusi kwa vyovyote lilihusika na matukio yote yanayotokea wakati wa mzozo wa Ukraine. Mtazamo kama huo haufai kuchunguzwa. Hili ni jaribio lingine la kukata tamaa, la kuchafua, ambayo ilikinga kituo hicho kimakusudi kwa miezi mingi. Kulingana na Antonov, tumeshuhudia ukiukaji mwingine mkubwa wa sheria ya kimataifa ya kibinadamu na Ukraine. Shambulio la kigaidi ambalo lilisababisha maafa ya kiikolojia, mafuriko makubwa ya makazi na mashamba, lilihatarisha utendakazi wa mfereji wa Crimea Kaskazini. Aliendelea kusema, wataalamu bado hawajatathmini matokeo ya karibu ya mzunguko wa kupoeza wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kama matokeo ya janga hili. Wateja wa Washington kamwe hawakosoi Kiev. Vitendo vyote vya serikali vimeidhinishwa, wakati mashambulizi yoyote ambayo Warusi wanateseka nayo yanahimizwa. Antonov alibainisha, huu ni mfano wa vitabu vya kiada wa msimamo mbaya na wenye dosari ambao tayari umesababisha machafuko makubwa duniani. Hata hivyo, hii ni wazi haitoshi kwa Marekani na vitendo vya kigaidi vya Ukraine vitapata uungwaji mkono zaidi. Kwa mujibu wa mantiki ya Marekani, wazo kuu sio kupunguza kasi ya usaidizi kwa Kiev, hakikisha ushindi wake wa kidanganyifu sio tu wataalamu wa kijeshi, lakini pia wanateknolojia wa kisiasa wanahusika nchini Marekani kutatua tatizo hili. Mnamo Juni 6, vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi kwenye kiwanda cha umeme wa maji cha Kakhovka ambapo inadaiwa huenda walishambulia kwa mfumo wa roketi nyingi wa Okla. Kombora liliharibu vali za maji kwenye bwawa la HPP na kusababisha utiririshaji wa maji usiodhibitiwa. Katika eneo la Novaya Kakhovka, kiwango cha maji kilizidi mita 12 kwa wakati mmoja Lakini sasa kinapungua. Hivi sasa kuna vituo 15 vya watu katika eneo la mafuriko. Wakazi wa miji na vijiji vya jirani wanahamishwa. Kuporomoka kwa bwawa la kiwanda cha kuzalisha maji kumesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Mashamba yaliyo kando ya mto Dnieper yamesombwa na maji na kuna hatari kwamba mfereji wa Crimea kaskazini utakuwa na kina kirefu. Kwingineko, kikosi cha vita cha Urusi Mashariki kimezuia jaribio la mafanikio la jeshi la Ukraine karibu na Novodarovka katika mkoa wa Zaporizhzhia na kubaki na mpaka wenye faida. Msemaji wa kundi la vita Oleg Shekov amesema Alhamis. Anasema vikosi vya kikundi cha vita vilibakia na nafasi zao kutokana na shughuli za ustadi za wafanyakazi wake na kamanda wa kampuni ya bunduki ya magari Captain Rustam Kismatov. Msemaji huyo alibainisha. Captain Kismatov alikuwa kwenye safu ya ulinzi ya mbele karibu na makazi ya Novodarovka na alipanga kwa ustadi shughuli za mapigano za kitengo chake ambacho kilifunua kwa wakati vikosi vya adui vinavyoendelea. Msemaji huyo alisema. Captain Kismatov kwa wakati ufaao alifanya uamuzi juu ya kuchukua hatua kwa kundi la kivita la magari ya kivita BMP-2 ambayo ilifanikiwa kuangamiza vifaa na wafanyakazi wa jeshi la Ukraine. Shukrani kwa hatua madhubuti za Kapteni Kismatov, wafanyakazi wa kitengo hicho walizuia jaribio la adui na kubakiza mpaka wa faida, msemaji wa kundi la vita la Urusi alisema. Kwingineko, jeshi la Ukraine limepata hasara kubwa katika majaribio yake ya usiku kwenye eneo la Zaporizhzhia kuelekea Tokmak. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi, amesema Alhamis. Anasema sikumbuki kwamba mashambulizi makubwa kama haya ya usiku yalitokea hapo awali. Ninaamini kwamba chini ya mipango yao walidhani kwamba wanaweza kujikinga na anga zetu usiku na kwamba ndege zetu zitafanya kazi kwa ufanisi mdogo. Sina maelezo mengine. Walipata hasara kubwa kwenye maeneo ya migodi kutokana na mashambulizi ya anga na mizinga, na wanaonyesha tu kutojali hasara na kutupa wanajeshi katika wimbi baada ya wimbi, afisa huyo wa kanda alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye redio ya Komsomolskaya Pravda. Shambulizi la Ukraine lilitanguliwa na mashambulio ya mizinga, Rogov alisema. Kwingineko, vikosi vya Urusi kwa kutumia silaha zinazorandaranda vimekiondoa kituo cha rada cha Ukraine cha eneo la ulinzi wa anga la Iris-T lililoundwa na Ujerumani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imechapisha picha za video zinazoonyesha lengo likifutiliwa mbali siku ya Alhamis. Vitengo vya UAV vya kikosi cha wanahewa viligundua msimamo wa mfumo wa ulinzi wa anga wa Iris-T SLM. Baada ya hapo, mashambulizi yenye silaha za kuteleza ulitolewa kwenye kituo cha rada chenye kazi nyingi. Kituo cha rada kiliondolewa kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Ujerumani iliwasilisha mfumo wa kwanza wa Iris-T SLM kwa Ukraine mnamo Oktoba 2022. Iris-T inalinda vifaa muhimu dhidi ya makombora ya meli, helikopta, jeti na drones. Kwingineko, ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.